Mlima wa Mungu, akaingia pango na kulala ndani yake. Hapo neno la Bwana likamjia. Bwana akamwambia, "Toka nje, ukasimame milimani mbele ya Bwana." Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wenye nguvu ukaitikisa na kuipasua miamba, lakini Bwana hakuwepo katika upepo ule. Baada ya upepo likaja tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika tetemeko lile la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Baada ya moto kukawa na sauti na upepo mtulivu. Eliya aliposikia sauti hiyo, akaufunika uso wake kwa nguo zake, akatoka na kusimama kwenye lango la pango. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Utuonyeshe wema wako, E Bwana.
Utuonyeshe wema wako, E Bwana.
Utuletee wokovu wako.
Utuletee wokovu wako.
Utuonyeshe wema wako, E Bwana.
Utuonyeshe wema wako, E Bwana.
Utuletee wokovu wako.
Utuletee wokovu wako.
Nina Mungu, hakika anasema maneno ya amani. Wokovu wake ni karibu na wenye kumcha. Utukufu wake utakaa katika nchi yetu.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Shahidi wangu ni dhamiri yangu inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Nina huzuni nyingi na moyo wangu una maumivu daima. Ningependa kulaaniwa na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu mwenye damu moja nami kama ingewafaa. Hao ni Waisraeli. Kwa hiyo wamejaliwa kuasiliwa, utukufu, agano, kupewa sheria, ibada na ahadi. Mababu ni wao, na hata Kristo ametokea kwao kadiri alivyo mwanadamu. Ndiye yeye aliye juu ya yote, Mungu na kutukuzwa milele. Amina. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Roho yangu inamngoja Bwana, na nimelitumainia neno lake.
Hapo mwambie tena, tulia, ni mimi, usiogope.
Tulia, ni mimi, usiogope.
Si tunasema mbona uongei sasa? Ama nani anaambia mwingine?
Tulia bro.
Oh, yule wa right, ambia wa left. Hata hujui mkono wa right ni gani na wa left. Yaani nini? Yaani hujui left na right kwa wapi? Ya kwamba Mungu anasema vema sana.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uwezo wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uliye mtakatifu, neno wako ambaye kama Mwokozi na Mkombozi, kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu. Alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, aliangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Katika kazi aliyofanya hapa duniani kumtumikia. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kifo Wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo Subira Anyolo, maaskofu wasaidizi wake Daudi Kamau na Obedi Karubia na wakleru wote. Umkumbuke mtumishi wako Brian uliyemwita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, watakatifu mashahidi wa Uganda na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Angalia yule ako karibu na wewe, mshike mkono, mwambie amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala kabla ya komunyo.
Ee Yesu Mwokozi wangu, nami nitapokea mwili wako. Wewe u mzima, wewe ni Mungu na binadamu. Ee Yesu, nakutukuza ukiwa ndani ya Hostia Takatifu. Natangaza kwamba wewe ni Bwana wangu, ninakuheshimu zaidi ya vitu vyote. Ee Yesu wangu, najua kweli mimi ni mkosefu na nastahili kwenda jehanamu. Sifai kupokea, lakini sema neno tu na roho yangu.
Nitapona. Ee Yesu wangu, nakupenda na kukutamani. Njoo kwangu utakase mwili wangu na moyo wangu. Uje unipe nguvu ya kuondoa dhambi zangu, uje ujaze roho yangu, usikawie, nakutamani sana. Amina. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukiza na dhambi. Basi sitakukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema zako nipate kurudi. Amina.
Wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi. Mungu ni mwema. Tuokoe na tuimarishe katika nuru ya ukweli wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi. Mungu ni mwema. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na wakati mwema.
Nawe pia.
Mkatoliki simama,